Mashambulizi ndani ya mlango wa Fatima, mlango ukasukumwa hule, ukampiga Fatima kwenye tumbo lake, ikawa ni sababu ya ujauzito wake wa mtoto wa kiume watatu aliyekuwa aitwa Muhsin akaporomoka. Bi abi wa ummi.
Wazi kwamba mashia si wenzetu katika Uislamu, na miongoni mwa iftira katika majambo yaliyozushwa kama alivyoeleza Sheikhul Islam bin Taymiyyah katika Minhaji Sunnati Nabawiya ni kwamba mashia wanadai kwamba swahaba Umar radhiyallahu anhu alimpiga mtoto wa Mtume Fatima radhiyallahu anha kiasi ambacho mimba yake iliporomoka. Haya ni maneno yanaenezwa na mashia, ni majungu ambayo yapo kwenye vitabu vyao kwamba swahaba Umar alisababisha kuporomoka kwa mimba ya Fatima radhiyallahu anha. Hivi iwezekane Umar? Hivi iwezekane kwa Abu Bakari? Na wanasema kwamba Abu Bakari ndiye aliyemtuma Umar na maswahaba wengine waende wakafanye vurugu hiyo. Ya subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa hali ya kuwa amewaridhia maswahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwachia Abu Bakari awaswalishe watu, Rasulullahi mwenyewe akiwa hai. Lakini leo mashia haya hawayaoni, na wakiulizwa wasema sisi jamani ni ndugu zenu, msitutenge abadan, hatuwezi kuwa pamoja na watu kama hao. Kwa hiyo mashia shatamu sahaba, wamewatukana masahaba bila burhanin, bila ya kuwa na hoja. Lu'inu kama baghadhu sahabata Ahmada. Kwa hiyo mashia hawa wamelaaniwa kama walivyowabughudhi na kuwachukia masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.